Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote.
15,000. Nzuri. Na hii 20,000. Haipungui.
Haya dada, asante.
Aya, karibu tena.
Mambo.
Poa, umependezaje?
Hata wewe umependeza mwenyewe.
Asante. Yaani shoga yangu namshukuruje Mungu ulivyokuja hapa. Msaidie fungamano ulikuwa unapiga piga mahesabu.
Yaani mpige tu bwana wako akufuate. Jinsi hapa nilivyochoshwa. Akili leo nafsi mpaka mwili.
Hata unachoshwagwa.
Moyo mashine bibi we. Mguu unavyouona huu nimetoka kwa shemeji yako. Pale usu ile birthday yangu tutaka kufanya pale ukumbi watu kauli. Sasa basi we bwana. Toka nilipofika pale simu zake zinaita mwanzo mwisho. Kupokea hapokei. Niangalie basi nitaona hata jina, kila kona kwa password hata jina uone. Uzalendo umenishinda. Nikanywa mkoba wangu mimi huyu. Ndio hivi unaniona hapa.
Makubwa.
Tena mfano wa nyumba ya binadamu wote madogo.
Nani huyo? Ah, dada wewe lete.
Bora leo niongee na wifi yangu.
Hamna, lete bwana, ataanza gozigozi hapa. Atasumbua huyu. Ah. Akijua niko na mtu hapa nyumbani, ataanza mambo yake.
Hello baby.
Poa, vipi?
Safi, mambo.
Fresh.
Jamani baby, sio kwa kunisusa huko hata meseji.
Simu yangu haina hela.
Basi poa, mimi nitajitahidi tu kufunga hivyo hivyo, but utanikuta kwa Mangi na kusubiria.
Ah, sasa najisikia ovyo alafu sina kitu na kujaje kujaje huko.
Jamani pole.
Asante.
Chukua bodaboda, mimi nitakulipia.
Ah, okay, sawa. Sawa.
Nafungaga tena mimi ni mwai bibi wangu.
Ona sasa. Mimi ndo maana namsevu msumbufu. Nimwambia naumwa, anang'ang'ania nende nikachukue hela dawa.
Asa uje mwambie kwa upo na daktari hapo.
Angejua hata singenisumbua hivyo, sio? Mimi nakuacha sasa. Nitakupitia. Nitakupitia pale kwenu nikirudi. Sawa.
Umeenda hospitali?
Nimemeza tu dawa, naamini zitasaidia.
Lakini baby, kwani mangapi nakukataza tabia yako kujimezea tu dawa bila kwenda kupima?
Sina kitu sana, fanyeje?
Sipendi bwana. Unadai shilingi ngapi vile?
10,000.
Hii jamani baby, yani bodaboda hapa na hapa tu shilingi 10,000 kweli?
Twende tukaulize.
Basi sijui kaa ugomvi. Nakupa kabisa na hela ya kwenda hospitali.
Ah.
We, Mile. Mile.
Nikusaidie nini?
Sasa mbona hata hatujamaliza kuongea au unainuka unaondoka, maana yake nini sasa?
Kama ulijua tujamaliza kuongea yule msichana anapokuja unamwangalia, anaenda unamwangalia. Mimi nikae tu nikusubirie, sio?
Sasa macho kazi yake kutazama, kwani kuna tatizo gani?
Macho nakumbuka hata mimi mara ya kwanza ulianza macho, baadaye ndo kafuata hichi kilichofuata.
Bwana acha masiala bwana.
Usinisifie ujinga.
Mile, Mile, Mile.
Niache! Wewe, yani nitakujazia nzi hapa kuti sasa hivi. Utajuta kwa nini umenifuata. Upo eh? Tena usinipigie simu wala message na namba yangu futa.
Ha.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, habari yako?
Nzuri.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Kwa naona umepoteza furaha yako tofauti na siku zote.
Nasumbuliwa na mafua kidogo tu na kichwa.
Umeshapata matibabu?
Ndiyo.
Pole. Shemeji, nikusumbue. Maji yanakuisha. Kwa hiyo uende kwa Mangi hapa ulete maji, sawa? Kama utashindwa kumudu kubeba, utamwambia Mangi amtume kijana wake alete, sawa?
Big house, man. Hizi ndo sehemu za kujipatia kiki. Hey, wana group. This is my new house. You know what I'm saying? Rihanna ndani. Hamisa Mobetto ndani. Nicki Minaj ndani. Wote hao ni mahouse boy wangu. You know what I'm saying? Oh my God. Umeingia kwenye frame, eh? Mrembo. Leo umepata bahati ya kuonana na gari la mshahara. So unaweza ukaeleza shida zako zote za kipesa nikakutatulia, man. You know what I'm saying? Alafu ukiwa na mtu kama mimi, utajihisi kama uko Marekani, man. You know what I'm saying? Yani ndio maana ananiita Chuse Bill Gates, sura ya mama, moyo wa baba, pamba zaidi ya J Modo. You know what I'm saying? So ninapokuambia nakupenda, unajibu nakupenda pia. Nakupenda baby.
Nikufungie au utakula hapa hapa?
What?
Yaani hizo shombo shombo zako nikufungie au utakula hapa hapa?
Oh my God.
Sikiliza wewe, sidanganyiki kishamba na mshamba kama wewe.
Mimi ni mkulima, man. Kula kisambu na kisambu hawezi kula baga. Umenichafulia Mungu.
Unanifanya nijamini kila time nijione mimi ndo king, basi wacha moyo nikonge na kuitaga magazine na washuti juu mpaka chini, nenda kwa mganga uniroge nikamatie roho. Oh, oh, oh. Wanaona so ao nikamatie roho. Oh, oh, oh. Wanaona so
That's what's up.
ao.
That's what's up. Mara kwanza nilikutana naye jicho vuvi, nipo na wanangu saba saba, mengi makuzi, PYZ yupo kati anafanya maujuzi, ghafla kapita demu mkali kiso Kesha akageuka
Salama dada, karibu.
Asante.
nikamfuata nikamtemea nyuzi,
Maana
Ametoka kidogo.
kasifu sura umbo nikamsifu kishuzi, kasifu mguu
basi nitamsubiria hapa.
Haya, karibu.
chuchu du nikasifu dimpozi, Gesha akacheka kaona beta, wacha
Samani, naomba maji ya baridi.
Haya, poa.
nijintroduce. Mimi naitwa Soja T Ninja kaka jambazi, ujio wangu kwako niwe wako, huo ndo wazi, mi kwako hoi kama toyo luksa kuchi na buzi, nimeipenda lafuzi yako kama Esha Mashauzi, mimi kwako hoi hoi, wala siko hoi hoi, ukiniacha utanifanya nikalazwa moi hoi.
Kama toi, kesho sitoboi, kwenye kiza wendo mwanga washa kolo boy.
Unanifanya nijiamini kila time nijione mimi ndo king, basi wacha moyo nikonge.
Asante.
Na kuitaga magazine na washuti
Karibu eh.
Aya.
juu mpaka chini, nenda kwa mganga uniroge. Ni kama jero
Keep change.
Haya, asante, nashukuru.
Aya.
oh, wanaona so hao ni kama jero oh, wanaona so
Come on babe, come on babe,
hao.
Na sura ya pole, macho kuvutia, una kope ndefu, lil so bandia, nywele lipsi, sauti la kuisikia, hizo bounce, dunga dunga wanaumia, chuchu tobobele, nani alikutaka, kushoboka na yeye, na ukatua hapa, wacha leo nkusifu, so kwa jina la Yesu, wendo binti pekee uliyenipa kiuno kacha mtungi haujifungi kuniambia I love you too na kwa pia wadau wa muziki walitaka wa modo, huku mapedeje wanakuwinda si kidogo, wachuhuzi sokoni upitapo ni zogo, karibu magetoni ugonge chai na mihogo.
Mimi wapi? Afadhali. Fanya haraka, chukua bodaboda njoo hapa toroka uje. We njoo.
Napenda kucha zako zilivyo nyeupe, mfano meno, sifa zako chani kupe, njoni kugande unigande gande kama kupe, sema chandane uwezo na vigezo.
Nini choo, mbona mmeniita haraka kama hivyo?
Milen, sitaki ufanye fujo kwa tukio nikiona hapa. Angalia kulia kwangu. Milen, sitaki ufanye fujo.
Sitafanya fujo.
Ni promise.
Na kupromise. Na saa hizi
Salama, karibu.
natamani kuwakatisha mazungumzo yenu.
Bila samani dada.
Naitwa Milen. Dada, kama vile nakufananisha
Mimi unanifananisha?
na dada fulani hivi anakaa Tabata anaitwa Fatina, sijui ndio wewe?
Hapana. Ni kweli umenifananisha watu wawili dada yangu.
Aya, na huyu ni mdogo wako maana mmefanana.
Kweli eh? Ah. Habi.
Aya, asante.
Ah, karibu dada. Ah, kaa baby. Sijakumalizia. Unaenda wapi?
Nafata uma.
Baby, unga wote huu jamani. Hmm?
Ah.
Basi baby.
Mm.
Baada ya kuachika mume wangu Marekani, nikaja hapa Dar es Salaam kuja kuendeleza maisha yangu. Na baadhi ya biashara zangu moja naziendeleza, eh? Ila nataka biashara nikukabidhi wewe baby, uendeleze. Nahisi nikukabidhi wewe akitoharibika kitu. Soja.
Mm.
Mbona kama uko sawa baby?
Hapana, niko sawa.
Sio kweli.
Kichwa kinauma.
Baby, kichwa.
Kinasumbua kweli.
Pole.
Asante.
Basi kwanza tumuite mhudumu. Patie chumba kapumzike kidogo.
Chumba tena?
Kwani tatizo liko wapi? Si mpenzi wako jamani.
Ah.
Milen, Milen, amka tuondoke bwana. Angalia watu wote hapa nakushangaa wewe. Nyanyuka.
Siwezi chao. Miguu yote imeniishia nguvu.
Hizi ndio changamoto za kimapenzi rafiki yangu. Piga moyo ukonde, tuondoke.
Lakini kwa nini Soja ananifanyia kama hivi? Au kwa kuwa anajua mimi nampenda. Kwa hapa alipofikia, natamani sana kuachana naye, lakini siwezi. Najua atakuja, atanibembeleza na nitajikuta nimemkubalia.
Kweli unatamani kuachana na Soja? Kweli kabisa. Sawa. Mimi na wazo.
Mwanangu basi unanisumbuga kweli kama ukiwa upo.
Tunauwaza watu wenye nguvu kama sisi. Leta nikusaidie.
Ah, nifungie kwanza kamba za viatu. Hapo sawa.
Ah, leta nikusaidie.
Sasa bibi nakupigia simu Mungu wangu. Chakula nitakula na nani mimi leo? Mpenzi wangu.
Ah, Mile. Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe. Wewe tu lakini.
Zungumza tu kijana, haina shida kozi huyu hapa ni boyfriend wangu. Lake langu, langu lake. Sema kijana.
Sawa, nitakutafuta.
Wasalimie. Shikamoo dada.
Marahaba, vipi?
Safi, pole kwa kazi.
Ah, asante nashukuru. Sijui wewe.
Mimi niko poa. Dada umependezaje na hilo gauni? Laiti kama ningekuwa na mwili mwili ningekuwa nalivaa kila siku kama uniform.
Basi mdogo wangu, unapolipenda wewe na Kazija hivyo hivyo. Basi Kazija anajua nimelinunua dukani. Kumbe mwenzeni nimeshona kwa Mamadi. Kuna kijana yuko hapo nje anakuulizia, anasema anakupigia simu upokei. Nashangaa na simu unayo hapo.
Ana rasta rasta hivi?
Yeah.
Dada,
Yes.
kule dukani mzigo ulikuwa umeisha.
Oh. Hebu ngoja kwanza nipumzike, alafu tutaongea baadaye.
Basi sawa.
Haya.
Alo? Uko wapi? Njoo hapa getini faster. Poa.
Halo Steve. Nipo hapa mlangoni. Poa. Poa poa.
Wow, baby.
I miss you too.
Umependeza.
Sikuzidi mimi. Baby, kuna kitu kizuri nimekuletea.
Mm. Kitu gani tena? Nipe, nipe.
Surprise.
Oh my God, baby, nani kakwambia mimi napenda maepo songs baby.
Nimeweza kucheza na hisia zako.
Kweli kabisa mpenzi wangu. Yaani hamna tunda ninalolipenda kama apple.
Najua.
Nakupenda sana.
Unizidi mimi.
Natamani siku moja tuanzishe familia yetu.
Kweli.
Wewe uwe baba na mimi mama.
Wewe, Mile.
Naitwa.
Ah, achana naye tu tukakae pale kwa Mange. Furahi baby, naenda kuleta kwenye friji. Usiku nakula. Umeonaje mazingira ya hapa?
Hakika yanavutia. Ni nani alikuletaga hapa?
Mara nyingi sana huwa nakujaga hapa Hasa nikiwa na stress huwa nakuja ku fresh mind.
Hakika ukiwa na mawazo mawazo na sehemu nzuri kama hii lazima yaondoke. Mimi sijawahi kufika maeneo kama haya.
Bwana, unanidanganya.
Kweli sijawahi kufika mazingira kama haya.
Nikwambie kitu. Katika maisha yangu sikuwahi kuweza kukutana na mwanaume kama wewe, hasa pale ambapo Chao alipokuwa akinishauri.
Ambaye atakaba nafasi yake atakuwa kama mpenzi wako, but haitakuwa kweli. Na imani atapokuwa naye mara kwa mara, hiyo ndio itakuwa sababu ya yeye kuachana na wewe.
Tutampata wapi mtu kama huyo? Atakubali kweli?
Ehe, kuna kijana mmoja kule mtaani kwetu nafahamiana naye, isipokuwa sina mazoea sana ya karibu, ila na imani yule mfana nikimfuata nikamwelezea vizuri hata nikubalia.
Kweli?
Kweli.
Kama kweli atakubali, naahidi kumlipa kiasi cha fedha kwa kila siku atakayopoteza kuwa na mimi.
Sio mbaya. Pole mami.
Asante.
Sina budi kutoa shukrani kwako pamoja na kwa Chao pia, ingawaje kwa leo kupata nafasi ya kuwa hapa.
Usijali.
Kuna kitu nilikuahidi kupitia Chao, hivyo basi sina budi leo kutimiza ahadi yangu kwako. Na hii ndio ahadi yangu kwako.
Ah, hapana. Asante.
No, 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 chukua, nimekupa kwa moyo mmoja.
Na mimi narudisha kwa moyo mmoja.
Asante.
Milen, sikufanya kazi yako ili unilipe. Nilifanya kazi yako baada ya kuguswa na changamoto unazozipata katika mahusiano. Kuna kitu nahitaji natamani nikwambie, lakini hata sijui nianzie wapi.
Anzia popote pale, mradi tu niambie.
Kuna mwanamke nampenda, ameingia katika mtima wangu. Natamani kuwa karibu naye zaidi, lakini sijui hata nimwanze vipi. Ni mtoto mzuri, ana macho mazuri, akitembea mimi ndo ananimaliza kabisa. Ila nina imani kupitia wewe kuna uwezekano wa mimi kumpata Chao kwa 100%. Ninampenda sana, natamani kujenga naye familia. Labda nikuahidi kitu, sitomwacha kama akinikubalia, nitamuoa kabisa. Milen, Milen,
Abe,
mbona unalia? Samahani kama nitakuwa nimekukosea, sikuzungumza haya kwa nia mbaya.
haujanikosea, upo sahihi, ila naumia kuona kile nilichokuwa nikikiwaza sio riziki yangu.
Una maana gani? Mbona sijakuelewa?
Ni ngumu kunielewa kwa haraka kisa. Nilitamani sana kupata mapenzi halisi kutoka kwako, na sio penzi bandia tena, ila nani makono ulikuwa na wazo la kuwa na mimi.
Pole Milen.
Nimeamini huwezi kupima upendo kwa kutumia macho, ila moyo pekee ndio chaguo ukipendacho.
Milen, pole sana.
Ama kweli mapenzi kamari.
Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari,